Piga mara kadhaa.
0753. Naongea na nani kutoka wapi hapo?
Unaongea na Neema kutoka Arusha.
Neema, habari yako?
Salama nabii, naumwa.
Unaumwa nini mwanangu? Mbona unahema hivyo?
Naumwa, nisaidie nabii.
Unaumwa nini?
Na uvimbe tumboni, nimeshafanyia operation mara mbili, lakini haijasaidia kitu.
Umefanywa operation mara mbili?
Ndio nabii.
Mpaka hapo sasa hivi una uvimbe?
Na uvimbe bado, nimeambiwa nipigwe operation ya tatu.
Wameambiwa utafanyiwa operation ya tatu?
Ndio nabii.
Na imekusumbua kwa muda gani?
Na miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Ndio nabii.
Uvimbe walikuambia una sentimita ngapi? Uvimbe walikuambia una ukubwa kiasi gani?
Hawajaniambia, wameniambia tu na uvimbe tumboni.
Kwa hiyo unaweza uwezi kufanya nini na unaweza kufanya nini? Mbona unahema hivyo?
Uweze ya nini nabii, nimelala tu hapa chini kwenye godoro, siwezi kufanya chochote, hata kutembea siwezi.
Kwa miezi 6.
Ndio.
Huko Arusha.
Ndio.
Na unatazama TV kila siku eh?
Ndio nabii.
Amesema anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Anaitwa Neema. Neema, unamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kukuponya siku ya leo?
Naamini nabii.
Kwa sababu unachokiona katika ulimwengu wa kiroho, unaporudi kwenye operation ya tatu hautatoka.
Ndio nabii.
Hautatoka kwenye operation, na unajua maumivu ambayo unayapitia hasa baada ya kufanyiwa uvimbe wa operation ya mara ya pili. Nimeona maumivu unayopitia sio ya kawaida. Usiku haulali, na hata ukila kitu ni kama unatonesha ule uvimbe, kwa sababu uvimbe wako sio uvimbe wa kawaida. Huu uvimbe wako ni uvimbe wa kiroho. Unanielewa vizuri eh? Huu uvimbe ni uvimbe wa kiroho, lakini Mungu ananiambia leo itajulikana kwamba naitwa the sniper one.
Yes.
Baba, malaika wameshanong'oneza.
Hallelujah.
Na nimesikia Roho Mtakatifu ananiambia nimponye.
Oh, yes.
Anaitwa nani mwanamke huyu?
Neema.
Anaitwa Neema. Piga kelele, sema Neema anaponywa.
Neema anaponywa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Neema, unanisikia? Unanisikia? Neema, unanisikia? Neema, Neema unanisikia?
Ndio nabii.
Hapo ulipo, naomba tu uweke mkono wako hapo panapouma.
Oh, yes.
Hapo panapouma. Weka mkono wako sasa hivi, na Mungu anataka kuponye sasa hivi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na huu uvimbe, kama Mungu alivyofuta kansa za watu hapa, alivyofuta ukimwi, alipofuta uvimbe, Na natamka, unaona sasa?
Yes. Yes.
Amen.
Ninaona kwa Neema kuna mapepo yako 12.
Mapepo.
Yako dazana. Na saa zingine ukilala usiku na wewe suka. Uongo kweli? Ha? Sasa hivi saa zingine ukilala usiku unasikia kueuka, unaota watu waliokufa, yameanza kupiga kelele. Pigeni kelele muondoke. Ninawatoa kwenye hili tumbo. Ondoka haraka. Ondoka. Piga kelele, ondoka. Baba, kwa jina la Yesu, namponya Neema sasa hivi.
Amen.
Namponya Neema sasa hivi.
Amen.
Namponya Neema sasa hivi.
Amen.
Ninaamuru kwa jina la Mwanakondoo.
Oh, yes.
Naamuru kwa damu ya Yesu.
Yes.
Neema kawe mzima.
Yes.
Namuita kutoka kwa wafu.
Aha.
Biblia inasema kwamba inuka wewe usinziaye, ufufuke katika Kristo.
Aha. Aha. Amen.
Na Kristo atakuangaza.
Yeah.
Toka kwa wafu.
Yeah.
Ninyi mapepo. Ninyi mapepo. Mapepo. Ninyi mapepo.
Yaite.
Mnanisikia?
Aha.
Pigeni kelele muondoke. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka. Ondoka kwenye mwili wake. Unaona waliandaa huyu mwanamke aweze kwenda kwenye operation tena na asitoke tena. Piga kelele ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Zimebaki 7. Matano ameshaondoka. Zimebaki 7. Naweka moto. Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Fire. Fire.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka. Mfungue na kumweka huru. Bado mmebaki watatu. Ninyi na kina nani mnamtesa mwanamke huyu? Ah! Haya, nahesabu mpaka 3. Kwa Utatu Mtakatifu wote mpiga kelele muondoke haraka. Msinipoteze muda. 1, 2, 3. Out. The name of Jesus.
Naenda. Naenda.
Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Ondoka.
Naungua, naenda.
Ondoka.
Moto.
Ondoka haraka.
Moto, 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 naungua.
Moto. Mtazamaji, nilipo hapo mbali sio tatizo.
Naungua.
Roba shaka.
Kama kuna mapepo yanakusumbua, cut fire.
Yakara. Yes.
Fire.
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 Yes.
Fire. Pack your things and go. Kuna watu wana kansa wanapona sasa hivi.
Yes. Yes.
Kuna watu wana ukimwi wanapona.
Yes.
Kuna watu wana pressure wanapona.
Yes.
Kuna watu wana matatizo wanapona.
Yes.
Natangaza yanapona kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Neema,
Amen.
ongea nyuma yangu, sema asante mwana wa Daudi.
Naam.
Ongea nyuma yangu, sema asante mwana wa Daudi.
Asante mwana wa Mungu.
Asante kwa uponyaji wako.
Asante kwa uponyaji wako.
Asante kwa ukombozi wako.
Asante kwa ukombozi wako.
Kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Nimepona kwa jina la Yesu. Mtumishi, naona tofauti kabisa hapa.
Nimepona kwa jina la Yesu. Amen. Neema,
Naona tumbo limepoa kabisa.
limepoa.
Wow.
Limepoa kabisa, maumivu yamekimbia.
Haya sasa anza kubonyeza. Anza, unajua.
Yes. Yes.
Anza, ngoja ngoja ngoja.
Hallelujah.
Yes.
Neema ni Neema.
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 Ndio. Ndio nabii.
Anza kubonyeza pale palipokuwa na uvimbe. Bonyeza. Bonyeza.
Hamna maumivu mtumishi.
Ha? Hamna maumivu.
Hamna maumivu, nimepona kabisa kwa jina la Yesu.
Ngoja, ulikuwa ukishika unasikia uvimbe.
Nimepona. Nimepona nabii, nashukuru Mungu. Asante Mungu, nimepona.
Ulikuwa ukishika unasikia pamevimba.
Hakuna maumivu kabisa, mpaka mkono umekauka.
Kabla. Ngoja nisikie kwanza. Kabla ulikuwa ukishika hivi ulikuwa unasikia kuna uvimbe ndani, ulikuwa ukishika unaweza kusikia.
Ndio, nilikuwa nikigusa hivi utafikiri kuna jiwe liko tumboni.
Sasa hivi.
Sasa hivi pamelainika kabisa nabii.
Hey! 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 Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Amen.
Yesu.
Yesu.
Neema, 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 Neema.
Ndio nabii. Ndio. Ndio.
Unachukua maji hapo unywe. Chukua maji yoyote. Chukua hata maji ya kwenye ndoo. Unywe maji alafu nikwambie hajawahi kuamka. Mwite mtu akuletee maji. Kwa miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Nabii,
Hey. Mambo mengine unaweza kuona kama vituko, lakini kwa Mungu yanawezekana.
Yeah.
Chukua maji, umeshachukua?
nimeshakunywa nabii.
Haya, nimetangaza kwa damu ya Yesu, inuka sasa, jitwike godoro lako, ondoka nje, tembea katika jina la Yesu.
Yes.
Neema tembea. Neema tembea.
Naamka, nimesimama.
Umesimama
Nimesimama mtumishi,
Miezi 6.
baada ya miezi 6.
nimesimama.
Baada ya miezi 6 ameamka.
Tembea sasa, tembea sasa.
Tembea.
Natembea. Naanza kutembea nabii, naanza kutembea.
Tembea sasa. Jitwike godoro lako uende.
Wewe tembea.
Beba godoro, beba godoro.
Nenda nje, tembea kila mahali.
Nenda nje, beba godoro.
Tembea, tembea, tembea.
Ngoja leo majirani wakuone. Beba godoro.
Ndio.
Beba godoro.
Natembea hatua moja, napiga hatua nyingine.
Nenda, nenda.
Natembea, natembea nabii, naanza kukimbia sasa.
Toka nje, kimbia, kimbia.
Naanza kukimbia, nakimbia, niko hapa ndani, familia yangu inanishangaa.
Yeah! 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 Huyu ndio Yesu.
Ah, miujiza.
Yesu, Yesu, Yesu. Nisikilize.
Nabii, umenisaidia sana.
Nisikilize. Neema.
Asante mtumishi.
Neema, nisikilize.
Ndio nabii.
Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa kiroho
Ndio.
kuna madhabahu yaliyofanyika kwenye familia.
Ndio nabii, nisaidie.
Na wakati hivi vitu vinafanyika, wewe mwenyewe nawe ulikuwepo, kwa sababu namuona huyu mwanamke anaitwa Maria. Maria. Maria ni nani? Mamako anaitwa nani?
Maria ni mamangu mdogo.
Mamako mdogo.
Ndio.
Na kuna uliwahi kukaa naye.
Ndio nishawahi kukaa naye.
Na mamako mzazi anaitwa Grace.
Ndio.
Naweza nikatabiri kidogo? Can I prophesy?
Yeye anaitwa Neema, mama yake anaitwa Grace.
Mamake anaitwa Grace.
Okay?
Ni manake amepewa jina la mamake.
La mama.
Nisikilize Neema.
Ndio
Ndani ya tumbo la Grace ninaona watoto watano.
ni kweli nabii.
Naona Gershon mtoto wa kwanza.
Ndio.
Naona Daniel mtoto wa tatu.
Ni kweli.
Naona Beatrice mtoto wa pili.
What?
Namuona Jovin mtoto wa nne.
Ni kweli nabii, ni kweli kabisa mtu.
Na huyu Neema ni wewe ni mtoto wa tano, sio?
Ndio nabii.
Unajua naweza sasa nikatabiri.
Prophesy.
Hivi hivi naweza nikaongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Lakini kuna matambiko yaliyofanyika kwenye familia. Na haya matambiko kuna siku nyuma Mungu anaweza akanichukua mwaka 1997. Neema, unasikia vizuri?
Nakusikia.
Ilikuwa siku ya Jumanne na ilikuwa ni tarehe 27.
Na ulikuwa ni mwezi wa 8. Kuna matambiko alifanyika, namuona mbuzi mweusi mwenye madoadoa akichinjwa na watu wakila nyama ya matambiko. Unaweza ukakumbuka siku hiyo?
Naikumbuka, maana walichinja mbuzi na kondoo.
Walikuchinja mbuzi na kondoo. Na baada ya kula ndio vitu vikaanza kuharibika kwenye familia.
Ndio nabii.
Hivi ninavyoongea, Neema, umeolewa na wanaume watano, lakini hakuna mwanaume hata mmoja unaishi naye.
Ni kweli nilikuwa nikiolewa na kuachika, naolewa na kuachika.
Unaolewa na kuachika, na kila mwanaume umezaa naye mtoto moja moja, umezaa watoto watano, watoto wawili wa kike, watoto watatu wa kiume. Uongo kweli?
Ni kweli nabii, umenena kweli kabisa kabisa nabii.
Mpaka sasa hivi umeshindwa namna kuweza kuhudumia familia. Hivi naweza nikatabiri au mnaniangalia tu? Hivi naweza nikaenda dipa? Naweza nikaenda dipa?
Dipa, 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 sniper.
Na kuna mwanaume alikuwa Meru, alikuwa anaitwa Joseph.
Nabii wa makombora.
Ndio.
Joseph namuona kuna usiku wa manane alishika kisu anataka kukuchinja baada ya wewe kumwambia kwamba ana wanawake wa nje.
Ni kweli mtumishi, tulivurugana mpaka tukapelekana polisi.
Unamjua huyo Joseph?
Mpaka tulipelekana polisi.
Kuna mtu mmoja
Ah!
naweza nikatabiri. Hivi naweza nikatabiri.
Ah, ah, nabii, muite aje.
Zotarabakata. Ah!
Ndio nabii.
Muite atembelee hapa.
Huyu binti amesema anatokea wapi?
Anaitwa ametokea Arusha.
Arusha.
Ametokea Arusha.
Ndio.
Mkitoka hapa nani nitatafuta hii namba ili tuweze kumpigia simu.
Yes.
Sawa? Neema, nataka baada ya Mungu kukuponya sasa utakuja kushuhudia hapa.
Ndio nabii. Ndio.
Utakuja kushuhudia hapa.
Nabii, nitakuja, nitatafuta pesa, nitakuja kwa nauli yangu, nitakuja.
Na kuombea utakuja nisikilize. Sasa baada ya pale naona mazingira yote yameharibika katika maisha yako maskini. Kwa sababu mwanaume aliyekuwa anakupenda sana alikuwa anaitwa John, lakini John yeye uliachana naye, ulishtukia tu ndoa iendi, ndoa iendi.
Ni kweli kabisa.
Mpaka leo wewe moyo wako bado unampenda mwanaume wako wa kwanza. Uongo kweli?
Ni kweli nampenda.
Unampenda John.
Ninampenda sana, lakini mawifi zangu walikuwa wakinifitinisha mpaka nikaachana naye.
Baba ananiambia nimrudishe John kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu?
Nirudishe kwa jina la Yesu.
Yes, sniper.
Yes.
Nisikilize, kuna mwanamke ambaye Mungu ananipa jina lake. Huyu mwanamke naomba anaitwa something something Preseda.
Mm. Mm.
Preseda alikuwa ni mmoja wa maawara wa hawa wanaume uliokuwa nao. Bahati yako mbaya ni kwamba kila mwanaume unayekuwa naye anakuwa na wanawake wa nje, na alikuambia kwamba wewe unamfuatilia fuatilia. Kwa maana hiyo utaona nini ambacho kinatokea. Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa yote unayosema ni ya ukweli, maana hata huyo pia nilisha kugombana naye tukatukanana sana kwenye message.
Labda wewe na mimi tunafahamiana.
Ndio, hapana, mimi sijawahi kukuona.
Okay, nisikilize, muda wangu umeisha hapa, lakini Baba atende mema. Hawa watazamaji wote wapokee ukombozi.
Amen.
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 Na kwa sababu ya hali hii,
Amina, amina mtumishi, nashukuru sana amina.
nisikilize, niendelee kukutabiria au niache? Niendelee kutabiri?
Endelea nabii, endelea.
Nisikilize.
Yes.
Kwa sababu ya hali hii, kwa sababu ya hali hii,
Muda. Muda. Ndio.
Yes.
muda, kwa sababu ya hali hii imemsababisha huyu mwanamke kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Yeah. Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Neema, umeenda kwa waganga kwa ajili ya hali hii.
Kweli. Ndio.
Na mwanaume wa mwisho kabisa anaitwa Samuel, alikuwa anapenda Tigo. Hivi nikisema Tigo anaelewa?
Yes.
Nikisema Tigo unaelewa? Kuna mwanaume alikuwa
Naelewa na tuligombana kwa ajili hiyo, yaani sikupenda kabisa hiyo tabia.
anapenda ale mzigo nyuma. Kumbe
Sniper. Yani nabii wa Mungu alikuwa anapenda mshedede.
Zokara. Hivi
Mungu wangu, yote ni ya kweli.
nisikilize. Naongea yote ni ya kweli.
Nakusikia yote unayosema ni ya kweli nabii.
Lakini Baba ananiambia ya kwamba Neema leo ameponywa.
Amen.
Yes.
Na Neema atakapopata nafasi kuja hapa,
Amina.
Mm.
namrudishia John.
Amen.
Amen.
Na watoto wako wote nawabariki.
Amen.
Ninawabariki watoto wako.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ninabariki mtoto wako wa kwanza, anamuona Scholastica.
Aha.
Scholastica ni nani?
Nani?
Scholastica ni mtoto wako wa kwanza, mtoto wa ngapi?
Wa kwanza, wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza. Namuona Yeremia mtoto wa pili.
Wa kwanza ndio. Ni wa kwanza huyo Plastika.
Namuona Yeremia. Yeremia ni mtoto wa ngapi?
Wa pili wa kiume.
Namuona Antoni mtoto wa tatu.
Mm.
Ndio.
Unajua kuna watu wanajua Zokarabakata.
Unayasema ni
Yes.
Hivi naweza nikatabiri.
Tabiri baba.
Mke wa Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Sara.
Sara.
Sara mtoto wa nne.
Ndio.
Oh.
Achia makombora
Nisikilize.
Makombora.
sniper.
Sema nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Uchawi umebomolewa.
Asante Bwana Yesu, nimekombolewa.
Uchawi umebomolewa. Uchawi umebomolewa.
Nimebomolewa, asante Bwana Yesu.
Na nimejitwika godoro langu.
Ndio, nimejitwisha godoro langu
Nimekuwa mzima kwa mkono wa nabii muuaji.
kwa mkono wa nabii.
Muuaji.
Nabii, nina furaha sana. Nashindwa kuongea.
Asante, Mungu akubariki na Baba wabariki na watazamaji wetu. Na huyu amekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amani iwe nawe na utukufu wa Mungu kufunike katika jina. Unajua ni Mungu anaweza akaachia nafasi. Actually nilikuwa nimepanga tusifike kwenye kipindi muda kama huu. Ni muda gani huo?
Muda umeenda.
Hebu niandikie hii namba hapa.
Nishachukua, nimeshaandika.
Huyu. Umeshaandika? Okay. Sifuri unapokea. Nani huyu? Ana bipi? Mtazamaji wangu naomba uendelee kupiga simu.
Ili tulikata huko maana muda wake ulienda sana.
Ni 07 huku ilisha. Ni 0753 58 86 26 na 0672 20 30 88. Namba za sadaka. Mkenya, huyu Mkenya nani? Naongea na nani hapa kutoka wapi?
Jana Nuria, nabii wa Mungu.
Nuria, habari za Kenya?
Mzuri sana.
Niambie.
Tunaendelea mzuri naendelea tu na maombi, nasema niombea tu hiyo msichana yangu, hiyo hali yake tu, Mungu arudishe hali yake ya kawaida na mchumba wake arudi.
Amen, usiogope, Bwana ameshatenda. Amen.
Amen.
Amen. Baba amekulinda katika jina la Yesu. Wasalimie Kenya. Na Mwenyezi Mungu tunainuka tulivyosimama, tunatamka baraka za watu wako.
Kwa jina la Yesu.
Tumesimama juu ya madhabahu hii, acha watu wapokee hatima zao na uponyaji wao, na tunatamka uponyaji wa haraka sana.
Lo rabasha mantaraboko sayandra ripakatalabosa manto shekebosa ripokotolobokosaya manta shakabora repakatalabosa manto
Maombi ya Mountain of Prayer Altar, hata tunapokuja kwenye madhabahu ya asubuhi, mbingu ikaitende na ikashuka na kutenda jambo jipya, baraka zikashuka. Asante kwa ajili ya kumponya yule binti anaitwa nani?
Neema.
shekarapa lerapakataya mandrabobosaya irapakatapa lerapakataya manto shekebo kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa ajili ya kumponya Neema. Baba, tumeshikana mikono tukiomba ibada ya kesho kwamba utawaleta watu na utatenda jambo jipya. Kila atakayefika mahali hapa atakutana na nguvu zako. Watazamaji wetu wamebarikiwa. Utachukua maji na utamkunywa kidogo mara tatu kwa Utatu Mtakatifu, utamwaga ndani ya nyumba yako, umwage mpaka kwenye uwanja wako.
Yes.
Yes.
Tuendelee kufuatilia kwenye Eagles TV na Mungu ametenda jambo jipya kwa Neema. Ni Neema.
Neema.
Yes, Neema.
Na hivi unaitwaga nani?
Neema kutoka Arusha.
Oh, Tasiana, okay. Nilikuwa nadhani unaitwa Neema. Kwa hiyo ni Neema na Mungu ametenda, na wewe kesho ukifika ni mvua ya unabii, deliverance na ukombozi.
Amen. Yes.
Yes.
Nataka ualike watu wengine walioko Pwani, Morogoro, watu wamejaa hapa, wametoka kila mikoa, kila sehemu na wamekuja kwa ajili ya Mungu.
Amen. Yes. Yes. Yeah.
Baba akutende kwa mema na Mungu akuachilie kwa utukufu na matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
Yes. Yes.
Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikawe sehemu ya fungu na zikawe sehemu ya hazina katika maisha yako.
Amen.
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 Hallelujah.
Mungu akutende kwa mema, uwe na nguvu na matokeo yasiyokuwa ya kawaida, na uwe na majibu, na katika jina la Yesu Kristo ukapokee kila ambacho binadamu.
Amen.
Nimekuachilia chini ya mkono wa Mungu ulio dari, ukatunzwe na ukalindwe.
Yes.
Na unapokunywa hayo maji sasa, baraka zimekuwepo.
Amen.
Tutumie sadaka kwenye 0763 191921 na 56 76 89 1 300 31 11 11 70 76, namba ya Equity Bank, sawa.
Yes.
Na sasa hivi baada ya maombi haya, naomba utume sadaka yote nzuri, 100,000, 50,000, 10,000 kwa ajili ya kujiungamanisha na ibada iliyokuwepo hapa.
Yes.
Yes.
Ninakumbuka wiki ijayo tunazo operation kubwa ya kurejesha nyota.
Yes.
Yes.
Nitakuwa na Chief Adam Haji.
Adam Haji Mohamed.
Oh, Adam Haji Mohamed, Msomali anaishi Nairobi.
Msomali aliyeokoka.
Wewe Msomalia aliyokoka ambaye alivuka mpaka akiwa kwenye jeneza, wakitaka kumuua akavuka, akavishwa akiwa kwenye jeneza.
Akiwa kwenye jeneza. Mke wake wa kwanza aliuawa kwa kuchomwa kisu kwenye sehemu za siri, wakamchinja mbele yake.
Na wakamchinja mbele yake. Ni mamake ndiye alichinjwa mbele yake au mke?
Mke alichomwa kisu kwenye sehemu za siri.
Sehemu za siri.
Wakamuua. Yeye alikimbia kutoka Kismayu kule Somalia, akavushwa akiwa kwenye jeneza, akiingia Kenya. Kwa hiyo atakuwa hapa live.
Akiingia Kenya. Atakuwa hapa live.
Kwa hiyo mtazamaji, hakikisha unakuja kusikia ushuhuda wa Reverend Chief Adam Haji Mohamed.
Na Mungu akutende kwa mema.
Hallelujah.